Wewe unajikuta uelewi, si ndio? Sasa mimi kuanzia leo wewe mimi sio ndugu yako.
Hii wewe jamani, majirani brother ananikataa wewe, unanikataa wakati mimi hapa ni mdogo wako. Afu brother, angalia cheki nywele kwanza.
Wewe inna lillahi wa inna ilaihi.
Sasa wewe nitakuwa chizi, nitafuta ndugu yangu hata nakuona brother huko.
Nimekwambiaje, nenda katafute ndugu yako, una ndugu kama mimi.
Sikia, mimi nenda kumtafuta nyumbani, utarudi.
Nenda.
Hivyo kwani unajikuta nani dada? Hmm? Unajikuta wewe ndo Bi Aisha umeolewa na Mtume, si ndio? Afu yule bwana wako yule sijui aliona nini kwako? Mbona mwendani? Hmm? Unajikuta mwenyewe ndo ustazati sana yani. Unanikera. Yaani tuone hata ningekuwekea sumu kwenye haya maji. Ukafa. Hata uendani naye. Mkaka watu mwenyewe mzuri, kazi kumvisha mikanzu, mikofia, anaonekana kama mzee. Kama jimbo limekushinda shoga yangu, achia ngazi. Watu tupo hapa tuko 2000, hatuna baya. Ona. Miguu meusi, mitandio haieleweki. Yaani kama mganga, mganga sio mganga, shetani sio shetani. Uko nyuma wewe.
Mama Amina.
Jamani, yule si Mudi jamani.
We Mudi.
Mpenzi, hapo wewe unanichanganya changanya wewe mpenzi. Sasa usiku unatoka wapi?
Acha Mungu jamani, Mudi.
Nimetoka kwa mwangu Juma akaniambia leo mwangu umewaka. Nikamwambia kweli mimi ndo mlevi smart. You know? Unaambia hapo mpenzi, sikiza. Mimi sasa hivi nitakuoa, sasa hivi nakutoa mama mtu. Hapo unajua kitu kimoja. Wewe sasa hivi unajua umetoka kwenye mihangaiko yako. Alafu uende nyumbani. Sasa mimi naenda kumwaga Juma. Utafikia. Na mwaga Juma sasa hivi nakufuata.
Eh? Hivi wewe kula, yaani wewe mwezi wa Ramadhani kuliona kunywa na kuvuta sigara.
Mpenzi, mimi nakwambia siacha. Ila hapo kwenye pombe hapo.
So ujifikiria, yani inabidi uache sigara pamoja na pombe. Sitaki uvute chochote. Hivi wewe mtu gani ambaye kila siku wewe unaambiwa wewe tu lakini
Naacha. Lakini siku hizi kidogo. Sasa sikia. Wewe nenda, you know? Utafikia. Mimi hapa naenda kumwaga mwanangu Juma kweli nimesahau. Alafu mimi nakuja mpenzi, you know?
unanitibua wewe. Uendelea.
Mpenzi, bonge. Unajua majani mimi nampenda sana bonge, lakini bonge, you know?
Hizo ni visa vyote vya maswahaba na mitume kama nilivyokuambia, kwa hiyo inatupasa tufuatilie visa vyao Mambo hayo na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Sawa mke wangu? Kwa usikae ukapuuza. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa toba. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuna mwezi wa toba. Kwa sisi inatupaswa tuweze kufuata maagizo ya mitume yetu. Alafu mke wangu, unajua leo tupo wachache kwa nyumbani, sawa? Tupo wawili tu. Kwa hiyo hata hiyo iftari yenyewe utakayopika inabidi upike kiasi kidogo sana, sababu utakapopika kingi walaji hakuna, si unajua? Pika pika mambo yako hapo, usisahau sahau vitambi hapo, kitambi tambi, rosti rosti, chapati chapati, unapenda sana.
Sawa, haina shida.
Alafu unajua lile swala lile ambalo nilikuahidi kwamba nitakufungulia biashara. Kiukweli Mwenyezi Mungu siku hizi mbili tatu hizi kuna riziki kanipa. Kwa swala lako unifungulia, tumombe Mwenyezi Mungu kati ya kesho kesho kutwa hivi, nahisi kila kitu kitakaa sawa. Basi sawa. Sasa biashara inahitaji umakini sana. Unaelewa? Biashara inahitaji umakini sana. Sio, umeelewa? Inabidi utulie sana. Basi kama hivyo sasa usahau mambo kidogo. Umeelewa? Alafu kuna kitu niambia utaniambia leo, sijui kitu gani.
Hamna tu, nataka tu nipigie tu simu mkubwa tuongee.
Mkubwa. Mkubwa leo kaongea. Msimamo anaweza kuwa usipatikane muda huu. Kula ama kijijini sana huko. Kijijini sana huko. Labda usipatikane huko. Tuangalie napatikana baadaye utaongea, sawa?
Sawa, haina shida.
Haya. Sasa leo mke wangu nakamata hiyo.
Nimetoka hapo masjidi, mimi niko na watoto wawili nyumbani, sina chochote cha kuwapatia, ukizingatia na mimi niko kwenye saumu, sijui hata nitafuturu nini. Unajua tu kama nyie Mungu aliwapa uwezo wa kuwasaidia wale watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo niko naomba kama una chochote kitu share, unistiri.
Kwanza pole sana. Alafu sisi ni Waislamu na Waislamu kwa Waislamu, yani Muislamu kwa Muislamu ni sawasawa na ndugu tu. Kwa hiyo upaswi kumuomba sana, kwa sababu anayepaswa kuomba ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo haina shida. Mimi hapa nina iftari kidogo, na kama ulivyoniambia una familia na una watoto wawili. Sasa kwa sababu sisi ni Waislamu, kwa hiyo tutagawana ili nawe upate riziki ukawe na watoto.
Oh, jazakallahu khairi.
Usijali.
Ubarikiwe sana ustazi.
Inshallah, inshallah.
Asante.
Nakwako pia. Uwe na siku njema. Bye.
Yaani hata siamini. Uko wapi sasa? Maana alikuwa anajifanya eti yeye mgumu sana. Au naye ananitaka alafu asemi. Maana tu pale nilipomwambia salamu alaykum, wa alaykum salamu, nimeanza kujieleza kidogo tu kaingia kwenye mfumo wangu. Yaani yule namuhesabia siku tu. Asiponiona lazima azini na mimi. Ni wa mchezo. Kanijia kweli maskini yule shehe. Lakini nyewe mzuri, Mungu anaumba. Eti basi chukua huu, mimi naenda kula mkate na familia hiyo bongo. Yaani nitahakikisha mpaka namng'oa. Hey, yaani mimi ndo Fetrisha, fet. Mwah! Ngoja nikapiga sasa hivi.
Sasa nikawakuta na mashehe wamejazana, nakwambia kama kawaida yao. La ilaha illallah, la ilaha illallah, kama unafahamu. Nikasema hapa leo lazima mchezo. Mchezo dada. Tena mchezo wenyewe sio mdogo, wa kiwango cha lami dada hapana. Nimetoka hapo mguu bangu mguu. Nilitaka niende nyumbani kwake. Kama Mungu, unajua Mungu akiamua kuwakutanisha bwana, huwa hatumi barua. Nikakutana naye njiani bwana shehe. Basi pale nikajifanya salamu alaikum. Ile ya Kiarabu ile nimeitolea ndani dada. Mambo hayo. Basi wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi tena pale nikajionyesha huruma. Nakwambia tuna hospitali, basi nakwambia shehe wangu hapa nyumbani sio nini. Shehe ana huruma. Shehe ana utu. Alibeba kizigo. Kile kizigo akakifanya kaa. Basi mimi hapa sijabeba kitu. Ile kichakula changu kinatosha kwa watu wawili. Ngoja nikugee. Dada aliponigea basi anaondoka, nilipokea ule mzigo mimi nakwambia kila nikiuangalia ile harufu yake ya mafuta, dada nimeisha mdogo wangu. Nimeisha.
Hivi wewe una akili kweli wewe?
Niwe na akili wapi? Yaani mimi chizi kwa yule shehe dada.
Ndio nakwambia hivi wewe una akili timamu kweli wewe? Hivi wakufanya vitu kama hivyo mwezi wa Ramadhani, kumtapeli mtu hivi kweli wewe jamani kweli Fatuma? Eh? Hivi wewe mtu gani wewe unaambiwa kila siku wewe mtu wewe tu unaambiwa wewe usikii.
Yaani hapo bado. Bwata dada, bwata. Tena piga PA. Hujawahi kuwa upande wangu hata siku moja. Hata kwenye swala la mapenzi dada.
Hata yale mambo unafanya wewe, haya mambo unafanya wewe ni mambo ya kipuuzi. Mimi ndio ni upande wako. Eh? Hivi kama ndo angegundua ndo wewe yule, je, wewe ungekuwa kwenye hali gani?
Ah, lakini huo ndo uhalisia wangu dada. Mimi namtaka, mimi nampenda. Nafanya yote ili mradi tu anielewe. Sasa mimi nifanyeje? Hujawahi kuwa upande wangu. Kila kitu nikifanya mimi nakosea. Fatuma, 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 Fatuma. Piga PA basi.
Sasa pia wewe mtu gani ambaye kila siku unaongeleshwa wewe mtu wewe usisikie mtu wewe mtu gani wewe?
Ndio majirani. Lakini hata wewe dada yangu, nataka unisapoti. Siku zote ndege wafananao ndio huruka pamoja. Natakiwa kuwa kama yeye sasa.
Soko upuzi wako unafanya wewe. Hivi kwa mtu mwenye akili zake timamu hawezi kufanya ujinga kama yani kama unaofanya wewe.
Kumekucha.
Sio kumekucha.
Yaani watu wote huko yani washajua Fatuma na dadake wanabatizana. Dada, haujawahi kuwa upande wangu bwana dada.
Ndio. Upo ndio kitu gani bwana wewe?
Sasa sikiliza, mimi naenda kule kwa mashoga zangu.
Hivi wewe, sema njoo kwanza njoo.
Naenda kule kwa mashoga zangu.
Njoo kwanza njoo.
Ah, kumekucha.
Fatuma. Hivi anyway hivyo jinsi ulivyo ndo unaenda kwa mashoga zako mwezi wa Ramadhani kweli wewe mtoto wewe? Yaani mwenzenu mtu kashanishinda tabia mwenzenu. Ah, kia Mungu. Ah! Sijui nifanyaje mimi mwenzenu.